Sababu ni rais ambaye amefanya kazi kwa mafanikio makubwa kwenye nchi yetu, lakini pia kwenye wilaya yetu ya Uyui ambapo zipo alama nyingi ambazo ni kumbukumbu kwake. Kwa mfano ukienda kwenye sekta ya elimu, mama ametushushia zaidi ya shilingi bilioni 22 ambapo zimeenda kwenye elimu ya msingi na elimu ya sekondari. Tunavyozungumza kata zote sasa zina sekondari na zingine zimejengwa zote kwa 100%. Mama ametujengea zaidi ya sekondari 5 kwa 100%, lakini pia ametutengenezea high school ambapo hivi tunavyozungumza, ukienda kwenye sera ya elimu ambayo nataka kila kijiji kiwe na shule ya msingi, huko amekamilisha. Ambapo pia nataka kila kata kuwa na sekondari, huko pia amekamilisha. Ambapo nasema kila tarafa iwe na high school, huko pia amekamilisha, kwa maana tuna high school za Tura, alafu Ilola, na kwa maana Ndono, lakini pia na pamoja na Idete sekondari, ambapo zote hizi matokeo yake pia zimefanya vizuri. Lakini pia nataka kila wilaya kuwa na chuo cha kati, hicho pia mama amekamilisha, amekwisha jenga chuo cha ufundi VETA ambapo zaidi ya shilingi bilioni 2 zimewekwa kwenye hilo eneo. Ukienda kwenye upande wa maji, hilo eneo pia amejitahidi sana, ni zaidi ya shilingi bilioni 22 ambazo amewekeza. Tunapozungumza hapa kuna mradi wa shilingi bilioni 11 ambapo uko hatua ya mwisho kukamilisha, ambao utahusisha kata za Kigwa, alafu Kigwa, Igalula, Goweko na ambapo vijiji 25 vitafaidika na wananchi 100,000 watapata maji. Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, Mheshimiwa Rais yuko kwenye hatua za mwisho kukamilisha ujenzi wa bwawa kwenye kata ya Kizengi ambapo itahudumia wananchi zaidi ya 100,000 watasambaziwa maji. Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, sasa hivi anachukua maji kuyapeleka Urambo, kuyatoa Tabora mjini, ambapo tarafa ya Ulanguru itafaidika zaidi ya vijiji 52. Lakini pia ukija kwa upande wa tarafa ya Uyui, kupitia maji ya Ziwa Victoria, vijiji kama 58 tayari vimekwisha patiwa maji. Kwa hiyo kwenye hilo eneo pia Mheshimiwa Rais amejitahidi sana. Naweza nikasema hatuna deni naye, badala yake ndio anatudai. Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, ukienda kwenye miundombinu kwa maana ya barabara, wilaya yetu ilikuwa inapokea bilioni 1.2, ilikuwa inapokea bilioni 2.2 kwa mwaka, lakini sasa hivi amefanya mabadiliko. Alipoingia tu tumeanza kupokea bilioni 4 kila mwaka, ambapo mpaka hivi tunavyozungumza zaidi ya shilingi bilioni 12 tumekwisha pewa kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Ukiacha changamoto ya mvua iliyotokea kubwa mwaka jana, lakini barabara nyingi zimefunguliwa. Ukienda kwa mfano Ishihimurwa, Igurungu imefunguliwa, lakini pia barabara ya kutoka kata ya Mienza na kuunganisha kata ya Loya na Kizengi imefunguliwa, lakini pia barabara kutoka Loya kuunganisha Maguliati kwenda Tura na yenyewe imefunguliwa.